Serikali imeombwa iendelee kuwaunga mkono wakandarasi wa ndani ili waweze kutoa mchango wao katika kujenga uchumi wa nchi na kuongeza wigo wa ajira nchini kama ilivyo dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan. Ombi hilo limetolewa na mkurugenzi wa kampuni ya MLD Investment Limited ya wilayani Kahama mkoa wa Shinyanga, Leonard Method, inayofanya ukarabati wa kipande cha barabara ya Independence iliyopo mjini Shinyanga.
Mimi naitwa Leonard Method, ni mkurugenzi wa MLD Investment.
Serikali ifanye.
Mimi naendelea kuipongeza serikali na kuiomba iendelee kuwapa nafasi wakandarasi wa ndani ili waweze kujenga uwezo, tuendeleze ajira ndani ya nchi, tubakize faida ndani ya nchi, tuweze kuwekeza ili nchi iweze kuendelea mbele. Kama tunavyo mama anavyosisitiza, ukuaji wa uchumi kwanza ndio suluhisho la kwanza la matatizo mengi tulionayo ndani ya nchi. Mimi nadhani serikali kama ambavyo imetupa nafasi wakandarasi wazawa iendelee kutoa fursa kwa zaidi ili wakandarasi waweze kusogea mbele zaidi.
Pia mkurugenzi huyo ameiomba serikali iangalie uwezekano wa kuwakopesha fedha zitakazowasaidia kuongeza mitaji yao ikiwemo kununua mitambo ya kisasa yenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi.
Mimi nadhani kama mitaji kwa maana taasisi za fedha pamoja na serikali ikiwekeza na mazingira wezeshi, tunaona wakandarasi wengi tutakuwa na uwezo wa kuwa na mitambo ya kisasa kutekeleza miradi mikubwa zaidi na kwa ubora wa hali ya juu. Lakini nadhani impact kubwa itakuwa kwenye ukuaji wa uchumi endelevu. Tutaongeza ajira kwa vijana, tutaongeza hela ambayo tunabakisha ndani ya uchumi kama faida. Kwa hiyo nadhani tutaboost up uchumi kwa asilimia kubwa. Mimi nadhani na serikali inachukua hatua kubwa ya kuongeza budget, kwa mfano kwa miradi ya TARURA. Itasaidia sana kwenye kuboost uchumi na ajira za vijana.
Kuhusu changamoto wanazozipata katika utekelezaji wa kazi zao, Method anaeleza.
Nadhani changamoto tunaweza kukutana nazo ni zile za kawaida za wakati mwingine watu hawaelewi kusimamisha kazi, kwamba usifanye, usipite, usifanye nini. Lakini wananchi hawaelewi, wanafanya uharibifu kidogo kwenye sehemu ya kazi. Lakini changamoto ndogo ambazo tukikabiliana nazo, nadhani sasa tumefika mwisho wa mradi.
Meneja wa wakala barabara za vijijini na mijini TARURA katika manispaa ya Shinyanga, Salvatore Yami, hapa anaelezea gharama ambazo zimetumika kwenye ukarabati wa barabara hiyo.
Jina naitwa Engineer Salvatore Yambi, ni meneja wa TARURA Manispaa ya Shinyanga.
Now,
Kwa ujumla mradi una urefu wa jumla ya mita 700 tunaojenga kiwango cha lami, na gharama ya mradi kwa ujumla ni milioni 291. Kama unavyoona uko kwenye hatua ya mwisho wa umaliziaji. Tabaka hili tabaka la mwisho unavyoona tunaloliweka. Kinachofuata baada ya hapa tutajenga mitaro. Baada ya kujenga mitaro tutapaka rangi, kwa maana tunasema road marking, kazi zilizobaki. Zaidi ya yote tutaweka alama za usalama za barabara hii, namna ya kutumia barabara hii, kwa maana kutaweka kiwango cha uzito wa magari unatakiwa kupita hapa, haitazidi tani 10. Alama tutaziweka. Tutaweka zebra crossing kwa ajili ya wapita kwa miguu, kwa hasa wanafunzi. Tutaweka alama ambazo zitasaidia kwa njia watumiaji wa njia au barabara hii kuwa salama zaidi. Mfano alama za give way, watu wanatakiwa kusimama kidogo ambao wanaingia kwenye barabara hii, zile junction zake. Kwa hiyo baada ya hapo mradi wetu utakuwa umekamilika. Tunakusudia kumaliza kama nilivyokuambia tarehe 9, tarehe 10 mwezi wa 9.
kuhusu changamoto ya watu kukiuka sheria inayozuia kutumia barabara wakati inatengenezwa, Yami anaeleza.
Wito wangu ni kwamba wananchi wajali sheria na hasa za usalama barabarani. Tunapofunga hizi alama tunaweka warning tape kama unavyoona, tunaweka makatazo mbalimbali. Haya yanatusaidia kwa ajili ya usalama wao wenyewe. Na wengi walikuwa wakivunja hiyo sheria, tunaendelea kuwaelimisha na tunaendelea kuelimisha hatua kwa hatua. Baadaye wataelewa. Na tutapokuwa tunaendelea hapo mbele, tutaendelea kufanya matangazo zaidi ya haya kwenye mji mzima. Tutatangaza kwa njia ya radio, kwa njia ya TV, kwa vipeperushi kwa ajili ya kuelimisha ili waendelee kujali na kuheshimu sheria za barabarani.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Miti Mirefu katika kata ya Mjini, manispaa ya Shinyanga, Nasoro Warioba, anatoa shukrani zake kwa kukamilika kwa ukarabati wa barabara hiyo iliyopo katika mtaa wake.
Kwa majina naitwa Nasoro Moke Warioba, ni mwenyekiti wa mtaa wa Miti Mirefu, kata hii ya Mjini. Nashukuru leo inaonekana barabara hii imeisha. Ilikuwa ni kero. Hapa nadhani mwandishi wa habari unaona kuna wafanyabiashara, ilifika sehemu biashara zao walishindwa kuuza biashara sababu barabara zote zilifungwa na barabara hii imekaa muda mrefu. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuisha huku, nadhani itakuwa imeshafungua fursa kwa wafanyabiashara wa eneo hili la mtaa wa Miti Mirefu. Nilikuwa na shauri TARURA kwanza watoe elimu kwa jamii, na pale wanapokuja kwenye maeneo yetu, kama mimi kiongozi wa eneo husika, wafike wajitambulishe kwetu kwamba kuna mradi unafanyika kwenye mtaa wako. Lakini huu mradi nimekuja tu kushtukizwa.
Kwamba mradi unafanyika kwenye mtaa wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba TARURA washuke huku chini kwa sababu barabara hizi wanatengeneza kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kwanza wakishuka huku sisi itakuwa ni rahisi kuelimisha jamii na kuwaelekeza sehemu za kupita ni wapi.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.